Kutoka kwa Mama Krish. Mama Krish unamjua wewe? Irene Uwoya, dada mwenye pesa zake, dada mwenye tambo zake, dada mwenye bongo yake. Unajua bongo hatulali, unajua bongo hatunywi maji. Mwanadada akiamua kufanya yake anafanya yake, na ni mwanadada ambaye anajiachia sana. Mimi nampa big up kwa sababu haya maisha tunapita na tunakufa mara moja. Ukipata pesa lazima uzitumie. Eh bane, Irene Uwoya anakula bata mpaka anakera, yani mpaka anatukera sisi ambao tuko pembeni na tunatazama bata analokula. Issue sio hiyo bwana. Irene Uwoya bwana ni mwanadada ambaye anapenda kuposti picha zenye kudatisha. Yaani anapenda kuposti picha sana zenye kuonyesha kama utupu fulani hivi, lakini inakuwa imeisha hivyo. Kwa hiyo yani tushamzoea. Ukiona Irene Uwoya akaposti picha wala ushangai wala kudoubt wala kuuliza maswali kwamba kwa nini ameposti hivi? Yaani kama tumeshamchukulia kwamba ni yeye yani. Unajua ukiamua kuwa wewe unakuwa wewe. Yaani sisi wengine ndio kwa watazamaji. Ukiamua kuforce kwamba bwana mimi nataka niwe hivi, watu mwanzo watazungumza, lakini baadaye watu watachukulia ile hali ya kawaida kwa sababu tayari umeshawalazimisha kuwa wewe na waamini wewe unachokiamini wewe. Eh bwana, tushamzoea hivyo dada yetu. Kwa hiyo akiposti vitu vya ajabu sisi tunaona kwamba tu easy yani. Lakini imekuwa tofauti upande wa Christmas bwana. Irene Uwoya ameandaa picha zake kwa ajili ya kuposti za Christmas. Alikuwa ametegemea kabisa kulimwaga na alikuwa amekusudia kabisa kutuharibia sikukuu yetu ya leo ya Christmas, lakini naona ameamua kustiri, maana ameona bwana itakuwaje, sikukuu ni kubwa hii, afu mwisho wa siku mambo ni mengi, sije nikaharibu siku, nisije nikaharibia watu. Akaamua kumodify mambo kidogo, aka kama kaficha ficha fulani hivi, lakini kwa picha hizi ukizitazama alikuwa ameamua kulimwaga na kutufanya kwamba sikukuu yetu ilivyokuwa iende tofauti na vile ambavyo tulikuwa tumekusudia au tumevyoipangilia, lakini amefunika kombe mwanaharamu apite. Hivyo yani mwanadada bwana, hivyo yani hatujui kwamba alikuwa amekusudia nini, lakini inaonekana kabisa picha hizi ukizitazama amemodify na kuweza kuzificha ficha na kufunika utupu wake kama ilivyo kawaida, huwa anaweka nusu utupu, iko hivyo, lakini sio mbaya. Ameposti picha na amefunika, anaona katufunga mdomo, maana angelimwaga palikuwa hapatoshi siku ya leo. Ingefanya sikukuu leo iishe tukiwa tunatazama simu zetu. Iko hivyo bwana. Usisahau kusubscribe Digital Magazine kwa update zaidi. Shine.